Kwa umekuja na mambo yako mawili na ambayo ni muhimu sana nikatolea ufafanuzi. Moja ni kuhusiana na kuna watu wengi sana mbali na kwamba wewe umeniuliza hilo swali, lakini pia kuna watu wengi ambao wamekwisha nitumia ujumbe wakitaka pia nitoe ufafanuzi kuhusiana na hili mawazo ya Mheshimiwa mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete aliyoyatoa kuhusiana na hii sasa hivi ambayo inavuma kwamba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aongezewe muda. Lakini jambo lingine ambalo limesikitisha zaidi ni pale watu wanaposambaza picha zangu mitandaoni wakisema kwamba nimefariki au nimepoteza maisha. Hilo jambo limeleta usumbufu kwa ndugu jamaa na marafiki. Labda nianze na hili la mheshimiwa mbunge kutoa maoni yake. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwanza mbunge naye ametoa maoni kama mbunge na kama raia na kama Mtanzania, na ana haki yake ya msingi ya kutoa maoni yake baada ya Mheshimiwa Sanga Deo Sanga katika mabano Japipo kutoa maoni yake pia kwamba Mheshimiwa Rais anatakiwa aongezewe muda kulingana na mambo kadha wa kadha aliyoyafanya. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Ridhiwani naye ametoa maoni yake kwa mtazamo wake kwamba ukimwangalia ni kwamba hakubaliani na hilo. Ukiangalia namna ambavyo alitoa maoni yake, lakini pia mimi binafsi ninaheshimu hayo maoni yake kwa sababu pia ni haki yake ya msingi na ya kikatiba kutoa maoni yake. Labda mimi nizungumzie jambo moja. Namkumbusha Mheshimiwa Ridhiwani kwamba hii mijadala imekuwepo, na hii mijadala inakuwepo si kwa nia mbaya, na Watanzania kila mtu ana mawazo yake. Tuko karibu milioni 60 sasa. Sasa milioni 60 hamwezi mkawa na wazo moja wote. Kuna kuwa na mawazo tofauti. Kuna watu wengi wanaamini kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli kuna mambo ambayo ameyafanya na anahitaji kuongezewa muda kwa mawazo yao na kwa akili yao na kwa upeo wao. Na kumbuka ndani ya hao wote hao kuna wasomi, kuna wasiosoma pia. Kuna wanasheria, kuna ambao sio wanasheria. Kuna wachumi, kuna machinga, kuna mama ntilie. Kwa hiyo kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo na lazima mawazo hayo yaheshimiwe. Lazima yaheshimiwe kwa sababu hatuwezi tukafanana wote. Mimi mawazo ya Deo Sanga, Mheshimiwa Deo Sanga lazima yaheshimiwe. Mawazo ya Bwana Kesi lazima yaheshimiwe pia. Na mawazo ya Ridhiwani Kikwete lazima yaheshimiwe, na wale wote ambao wanapinga. Maana nimeona wako wengi, hata wapinzani pia sasa wana hofu. Lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwa ufupi, matatizo ya jimbo la Chalinze hayajaletwa na serikali ya awamu ya tano. Kwa sababu Ridhiwani anasema anawaza sana matatizo ya watu wa Chalinze. Ni kweli, kwa sababu yeye ni mbunge, lazima awaze matatizo ya watu wa Chalinze. Lakini sasa Ridhiwani ni kati ya wabunge ambao ni senior ndani ya bunge, lakini matatizo ya Chalinze yako vile vile, kama yamepungua yamepungua, lakini bado yapo. Lakini mimi kitu ambacho naamini ni kwamba pale Chalinze sio muda mrefu shida ya maji inaweza ikaisha, kwa sababu kuna mradi wa maji pale. Pale Chalinze kulikuwa na shida ya wakulima na wafugaji, kulikuwa na tatizo hilo. Nafikiri pia linaelekea kumalizika. Anyway, tuachane na hayo. Issue ni kauli yake. Matatizo ya Chalinze hayajaanza chini ya serikali ya awamu ya tano. Mimi ninachoamini ni kwamba serikali ya awamu ya tano Karibu 70% ya matatizo ya watu wa Chalinze imeshughulika nayo. Ingawa shida za watu wa Chalinze ndizo zile zile shida za nchi nyingine, nani mikoa mingine, sio sorry, mikoa mingine ama majimbo mengine yote yanafanana tu. Yaani jiografia ya Chalinze utaikuta majimbo mengine ya Morogoro, utaikuta majimbo mengine ya Tanga, utaikuta majimbo mengine ya Pwani hapo hapo. Kwa hiyo matatizo ya Chalinze hayajaja tu kwenye serikali ya awamu ya tano, na yapo tangu enzi na enzi, na hayawezi yakaisha kwa miaka 10 au kwa miaka 5. Maendeleo ni mchakato mrefu, mafanikio ni mchakato mrefu, na Chalinze mimi napajua. Of course kuna hatua kubwa sana zimepigwa pale. Kuna hatua kubwa zimepigwa kulinganisha na tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Mheshimiwa Rais wa sasa amejitahidi sana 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 kuifanya Chalinze kupiga hatua. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba maoni yake kama mheshimiwa mbunge lazima tuheshimu, lakini mimi ninachoamini ni kwamba hata wale wanaosema rais aongezewe muda lazima pia waheshimiwe. Si ndio mjadala wenyewe? Kwamba kunakuwa na mjadala, huyu anasema asiongezewe muda, huyu anasema aongezewe muda, lakini rais mwenyewe kama rais alishasema yeye hataki kuongeza muda. Lakini wananchi je? Kwa sababu ndiyo swala la kuongezewa muda ni takwa la katiba, lakini kuna referendum, wanaweza kufanya referendum tu. Watu wakafanya referendum, watu wakaenda kwa wananchi. Wananchi ndio wanaweza kaamua tu kwamba bwana tunamuongezea muda au tumuongezee muda, ikapigwa kura. Sasa kama ikipigwa kura 80% au 90% wanataka Rais Magufuli aongezewe muda, yeye atakataa vipi? Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ili kuondoa utata wakati mwingine, kwa mfano manchi kama Russia, kama Rwanda, China huko na maeneo mengine, wao wanatumia vyombo vyao vya kimaamuzi. Lakini mimi nachoamini ni kwamba kama mjadala ukiwa mkubwa, watu wanapeleka tu kwa wananchi. Watu wanapeleka kwa wananchi, wanapiga kura. Kwa hiyo wanaopiga kura kuna ambaye atasema hapana, kuna ambaye atasema ndio. Lakini tunaangalia wakina nani wamesema ndio. Unajua tatizo ni kwamba kumekuwa na matatizo ya kwamba watu wote wanadhani kwamba Tanzania itabaki vile vile tu. Watu wanazaliwa wapya. Teknolojia inabadilika. Utendaji wa kazi unabadilika. Namna ya kushughulika na shida za watu na maendeleo kuwaletea watu yanabadilika. Kwa hiyo huwezi kusema eti Tanzania ni ile ile tu, haiwezi kubadilika, katiba basi ni ile ile tu. Katiba inabadilika pia. Katiba nayo inabadilika. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nadhani tuheshimu mawazo ya watu na tusikejeli wale watu ambao pia wana mawazo tofauti na wewe. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba tumheshimu Mzee Butiku. Mzee Butiku alisema mjadala huu watu wasitupangie. Mjadala huu unaweza ukachukuliwa kwa upana wake kwamba rais aongezewe muda ama asiongezewe muda, ukawa ni mjadala wa kitaifa, na mwisho wa siku tukatumia aidha kupitia wananchi au kupitia bunge, kwa sababu ni hitaji la kikatiba. Hakuna mtu anayesema kwamba rais amesema anataka kuongezewa muda. Rais Magufuli alishakataa. Na mimi naamini sisi ambao tunaongeongea sana inawezekana hata tukawa tunamuudhi pia vile vile. Alishasema akimaliza anaondoka zake. Lakini je, kwa nini wananchi ambao wanaonesha kwamba bado wanamhitaji, wanakubali anachokifanya, watu wengine wanawachukia? Yaani mtu anataka yule ambaye anasema Rais Magufuli aondoke, anaonekana shujaa, wanaosema Rais Magufuli aendelee anaanza kuchukiwa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba Ridhiwani, shida za watu wa Chalinze hazijaanzia awamu ya tano, zimeanzia awamu zote, kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na sasa ya tano. Lakini katika awamu zote hizo, awamu ya kwanza ilitengeneza misingi ya nchi yetu, ikatengeneza umoja na mshikamano na kutujenga kama nchi. Ikaja awamu ya pili ya Mzee Mwinyi ikafanya mambo mengi mazuri, Chalinze ikiwemo, sababu ilikuwa Bagamoyo ile kabla ya kunani, lakini akaja Mzee Beni akatengeneza mambo mazuri sana kwenye swala la uchumi, na Chalinze pia ikiwemo. Akaja Mzee Kikwete akafanya vizuri sana pale Chalinze na maeneo mengine ya nchi yetu. Tukaona Mloganzila, tukaona UDOM, tukaona pale lile jengo la Moyo na vitu kama hivyo. Ujenzi wa shule za kata hizi alikuwa ni Mheshimiwa Kikwete. Lakini amekuja Magufuli amefanya wonders, ameleta maendeleo makubwa sana kwa haraka. SGR tunaangalia kwenye upande wa afya amefanya nini, kwenye swala la bwawa la Mwalimu Nyerere lile, umeme likiisha lile umeme kutakuwa tumemaliza kazi yote ya umeme, swala la SGR na vitu kama hivyo. Tulishasema kwamba nchi hii inao viongozi wengi wazuri, lakini pia tujaribu kuheshimu wale wanaotaka Rais Magufuli aendelee, na wenyewe wana haki ya msingi, wana haki ya kikatiba. Sio kwamba, na mimi naamini ndio wengi, ingawa yeye hataki. Nachoamini ni kwamba ndio wengi wanaotaka Mheshimiwa Rais aendelee. Na nachoweza kusema ni kwamba kila mtu ana haki ya msingi ya kutoa maoni yake. Kila mtu ana haki ya msingi ya kutoa maoni yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Ridhiwani, naweza kusema tu ni kwamba tunaheshimu mawazo yako, lakini ukweli ni kwamba kwa nini watu wanataka Rais Magufuli aendelee ni kwa sababu kuna mambo ya msingi wanaona ameyafanya. Kuna miradi ambayo inaonekana ameifanya, miradi ambayo kuna uwezekano watakao kuja wakashindwa pengine kuimalizia. Yawezekana ndio mawazo yao. Kwa sababu Afrika pia tumekuwa na shida fulani hivi. Nafikiri tungefanya utaratibu, kunapokuwa na mradi, huo mradi uishe. Huo mradi uishe. Kwa sababu hatuwezi, Rais Magufuli miradi aliyoianzisha ni mikubwa sana. Ni miradi ambayo inahitaji kifua, inahitaji kasi, inahitaji usimamizi mkubwa kweli, na inahitaji usimamizi ambao haumuonei mtu aibu. Sasa tunapokuwa tunaanzisha mijadala kama hii ya kina Sanga, watu wasidhani kwamba labda Sanga yeye ni mjinga sana, kwamba Sanga yeye ni mbunge ambaye anasahau watu wake wa jimbo lake, anaanza kumzungumzia Magufuli. Hapana. Yule ni mtu ambaye ana akili timamu, anaweza kila jambo, na ndio maana akaingia bungeni. Bungeni pale anawakilisha wananchi, na wananchi wenyewe ndio waliomchagua. Na nafikiri ni mwaka wa 10 wao kama sio wa 15 yuko ndani ya bunge. Lakini hiyo haimzuii kutoa maoni yake kama mbunge kuhusiana na utendaji wa Rais Magufuli. Na sio kwamba yeye kwamba sasa sio Mtanzania. Sanga ni Mtanzania kama walivyo Watanzania wengine. Kwa mimi swali lako hilo na maoni yangu kuhusu hiyo kauli ya Ridhiwani, alisema, alitoa kauli hiyo kama Mtanzania ana haki ya msingi. Ana haki ya msingi Ridhiwani kutoa maoni yake. Yeye anadhani muhimu ni watu wa Chalinze kwa sababu yeye ni mbunge wa Chalinze. Lakini kuna watu wanaamini kwamba pia Magufuli ni muhimu kwa sababu Chalinze iko ndani ya Tanzania na hata maendeleo haya anayoyafanya Chalinze imo. Na hilo treni itakapoisha la umeme hilo linapita hapo, watu wa Chalinze watapanda. Na bahati nzuri sana bwawa la umeme la Rufiji liko pwani hapo na Morogoro. Kwa hiyo miradi hiyo ambayo anaifanya Rais Magufuli, wa kwanza kunufaika na hiyo miradi watakuwa ni watu wa pwani na Morogoro, yote miwili, reli ya kisasa pamoja na bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Hao ndugu zetu hao na hapo pwani kumbuka kuna Wasukuma, kuna Wajita, kuna Wakerewe, kuna Wazaramo, kuna Wakwere, kuna Wandengereko, kuna Wanyamwezi, wako hapo. Ndio wataanza kunufaika na hiyo miradi miwili mikubwa. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba ni mawazo yake, lakini mimi namkumbusha tu kwamba matatizo ya watu wa Chalinze Hayajaanzia awamu ya tano. Kama ni matatizo ya Chalinze ni awamu zote. Kama ni maendeleo ya Chalinze awamu zote zimeparticipate. Nafikiri ndio hivyo. Kuanzia awamu, ingawa watu tunapenda kuzungumzia kuanzia awamu ya pili, sababu ile ya kwanza ilikuwa ni ya kutengeneza nchi na misingi na nini na kutupatia uhuru wetu. Lakini mimi naamini kuanzia awamu ya pili imefanya vizuri Chalinze hapo Bagamoyo, awamu ya tatu imefanya vizuri hapo Chalinze Bagamoyo Chalinze, awamu ya nne pia imefanya vizuri hapo Bagamoyo Chalinze, na sasa awamu ya tano inafanya vizuri zaidi hapo Bagamoyo Chalinze, mkoa wa Pwani. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba yalikuwa ni maoni yake, lakini mimi nadhani huu mjadala unatakiwa uwe huru na watu wasiogope kusema. Tujadiliane tu, kwa sababu nchi ni yetu, rais ni wa kwetu, na haya mawazo yote tushindane kwa hoja. Kwa nini hawa wanataka rais aendelee? Kwa nini hawa hawataki rais aendelee? Tunashindana kwa hoja, ingawa yeye alishasema hataki. Sasa atuachie sisi wenyewe tushindane kwa hoja kwamba wanaotaka aendelee huku, wasiotaka aendelee, na hoja zenyewe zisiwe za kejeli na matusi, kwa sababu wote tuna haki ya msingi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hoja yake Mheshimiwa Ridhiwani, mimi nafikiri alikuwa ni mawazo yake yeye kama yeye. Kwa sababu mimi naamini ndani ya jimbo la Chalinze wako watu ambao pia wanataka Rais Magufuli aendelee pale, wako. Na bahati nzuri Chalinze ina makabila mengi, sio Wakwere peke yao, wako wengi, makabila karibu yote ya Tanzania yako pale sasa Chalinze pale, kulingana na ardhi ilivyo kubwa pale na poli na nini na rutuba na nini, bado Chalinze ina watu wanakwenda pale kulingana na ukubwa wake na uzuri wa ardhi yake na mapoli yalivyo mengi pale. Ndugu zetu Wasukuma wako mle, wanaishi mle, wanakula nyama zao, na Wamasai wako pale. Kwa hiyo yalikuwa ni mawazo yake binafsi na lazima tuyaheshimu, lakini mimi naamini kwamba mjadala huu kama Butiku alivyoshauri Mheshimiwa Butiku, unatakiwa uwe mpana zaidi. Na mimi nisingependa sana watu watupangie cha kusema. Unampangiaje mtu cha kusema wakati uko kwenye nchi yake? Marekani kuna shida, ndio walikuwa wanajifanya watu wa demokrasia. Lakini mbona China wamefanya? Na China hiyo hiyo ndio rafiki mkubwa wa Tanzania, lakini wamefanya. Rwanda ambao ndio wanaamini kwamba kuna maendeleo makubwa yanafanyika, mbona Rwanda wamemwachia Kagame awe rais wa maisha? Lakini si Rwanda ndo tunaiona kwamba ndo mfano kwa nchi Afrika Mashariki kwamba uchumi wake unakwenda kwa kasi, ingawa kanchi kenyewe ni kadogo tu, ukubwa wake ni kama Kahama. Lakini wanaisifia Rwanda kana kwamba, lakini Kagame yuko pale ni rais wa maisha. Uganda leo isingekuwa kama vile ilivyo kama sio Museveni. Uganda ilikuwa itawaliki. Museveni amekwenda pale ametawala, wanamsema, lakini ameifanya Uganda imetulia. Lakini kwani sisi Watanzania tunahitaji nini? Tunahitaji kubadilisha sura au tunahitaji maendeleo? Magufuli anajaribu kuirekebisha Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Nimesema Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ndio inaingiza karibu robo tatu ya mapato ya nchi, ndio inaendesha uchumi wa nchi yetu. Ukiangalia Dar es Salaam ya sasa huwezi amini. Huwezi amini mabarabara ya juu yale na nini, ambapo hata watu wa Chalinze wanapita hapo Ubungo interchange hapo. Kwa mimi nadhani Mheshimiwa Ridhiwani ajaribu kupambana ili kweli kabisa jimbo lake lipate mafanikio, ikiwezekana hata na stendi pale. Unajua Chalinze ni kati ya majimbo ambayo hayana stendi, na mimi namshauri kama mbunge apambane ili stendi ipatikane pale ya kisasa Chalinze pale ndani ya miaka 5 hii, wananchi wa Chalinze wapate stendi, ule mradi wa maji ukamilike. Tunashukuru kwamba wafugaji na wakulima sasa hiyo vita hamna, watu wanafanya kazi zao vizuri. Swala la maji muhimu. Kwa hiyo mimi nadhani ameongea kutokana na maoni yake, lakini pia anapaswa kuheshimu wale watu ambao wanaamini kwamba Rais Magufuli anafaa kuongezewa muda. Na hii ni nchi yetu sisi. Hamwezi kuwa watu milioni 60 mkadhani kwamba wote mawazo yatafanana. Haiwezekani. Hamwezi mkafanana kwa mawazo. Kuna watu huwa wanatumia kauli ya Mwalimu Nyerere kwamba Mwalimu Nyerere wakati anataka kung'atuka, kwa sababu using'atuke using'atuke, kwa sababu watu walikuwa na familia. Hapana. Mwalimu Nyerere tunashukuru kwamba ni baba yetu na alikuwa anatoa mifano ambayo inaishi mpaka leo. Lakini lazima pia tuangalie kwamba tuko wapi, tunakwenda wapi na tumetoka wapi. Kwa sababu nchi inabadilika, dunia inabadilika, teknolojia inabadilika, kila kitu kinabadilika. Lazima pia na sisi tufikirie mbele, yani na sisi lazima tuwe tunakwenda kama wenzetu wanavyokwenda. Ujerumani yule mama ana miaka 17, Angela Merkel. Ujerumani ndio inaongoza kwa uchumi barani Ulaya. Then inakuja Russia, Vladimir Putin, rais wa maisha. Namba 3 ni Ufaransa. Hizo ni rate za uchumi, nchi ambazo ziko mbele kwa uchumi. Haya, wanaoongoza hao ni watu wa aina gani? Hivi haya mambo anayoyafanya Magufuli haya angekaa hata miaka 15 au 20. Tukamwambia bwana ongeza miaka 5 au 7 mingine. Hivi nchi ingekuwa wapi? Kwa sababu hebu Ridhiwani kama mbunge pia lazima ajaribu kuangalia Magufuli mpaka sasa na vituo vingapi vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa, hospitali za mikoa. Kwenye mambo ya elimu ameongeza kiasi gani, kwenye mikopo ya elimu ya juu. Magufuli anapambana na elimu bure, hakuna pesa inakwenda tangu aanze kuingia 2015, pesa elimu bure inakwenda. Amepunguza kiasi gani vifo vya mama na mtoto? Amejenga wodi ngapi za mama na mtoto? Pia lazima tuwe tunatafakari mambo hayo. Je, tangu aingie umeme unakatika au ukatiki? Ndio vitu vya msingi. Tatizo la maji je, tumetoka wapi, tuko wapi? Tunajua Watanzania ni wengi na mtu yoyote anaweza kufanya hayo, lakini tunataka kwenda kwa haraka zaidi. Kila mtu anaweza kufanya hayo, kila mtu anaweza, lakini tunataka spidi, kwa sababu haiwezekani kila siku sisi tuwe nyuma ya Kenya. Competitors wetu sisi ni wa Kenya. Tunataka tuwapite wa Kenya, na Wakenya wanajua chini ya Magufuli tunawapita. Ndio maana Wakenya wanamchukia sana Magufuli kwa sababu wanajua spidi yake sio ya kawaida. Kwa hiyo nataka niseme hayo kwa upande wa kauli ya Ridhiwani Kikwete. Lakini nikija kwenye swala la pili, naomba kuna jambo ambalo linasikitisha. Kuna kikundi cha watu ambacho kimejitokeza katika mitandao ya kijamii, wamechukua picha yangu wanasambaza kwenye mitandao kwamba nimefariki. Jamani, mimi sijafariki. Mimi nipo na ndio huyu hapa anayeongea na nyinyi, mwanaharakati huru, bado niko salama na na afya njema kabisa. Lakini ni taarifa ambazo zimeleta taharuki kubwa kwa ndugu zangu vijijini na mijini, wanapiga simu rafiki zangu, kwa sababu bwana vipi bwana, mbona huku mitandaoni tunaambiwa bwana umeshakata? Bwana mimi sijakata bwana, mimi nipo na ni buheri wa afya kabisa. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kunilinda na anaendelea kupumua. Afya yangu kama unavyoona nina kilo karibu 85. Sasa mimi nipo bwana, mimi ni mzima. Lakini kikundi hicho nafikiri ni wale tu watu ambao wanajua kazi hii. Kazi yangu pia ni kazi ya tarishi. Wakati mwingine unaona kama hivi nazungumzia kuhusu rais kuongezewa muda. Yaani ninajaribu kuichambua kauli ya mheshimiwa mbunge, lakini kumbe kuna watu wengine hawapendi pia. Sasa wananiwekea chuki ambazo kisa tu unamtetea rais, unamsemea rais, mafanikio yake. Yaani watu wanapenda kuona umsemee rais kwa mabaya tu, yani huwezi kusema kwa mazuri. Kwa hiyo nina shida hiyo. Sasa unakuta watu wengine wanachukua picha yangu wanapeleka mitandaoni, wanasema jamaa amekufa. Mimi sijafa, nipo. Nitakufa, kila binadamu atakufa, lakini kuua binadamu mwenzako sababu unamchukia sio jambo jema. Kuna watu wanajiita freedom fighter. Najua hao ni vijana ambao wako upande wa pili pale Ufipa, Kinondoni pale, lakini wanashirikiana na baadhi ya watu wengine wako humu kwenye chama ile ambalo linatawala, ambao pia hawapendi hizi harakati zetu za kumsemea mzee.
Au Mheshimiwa Rais kwa mafanikio yake haya, lakini ni taarifa ambayo sio ya kweli. Mimi ni mzima na niwaombe tu radhi wale ambao wamepata usumbufu, rafiki zangu, ndugu na jamaa, kwamba mimi nipo na naendelea vizuri na kazi zangu. Maradhi mengine kama yanakuwepo ni ya kawaida tuliyozoea. Umeelewa bana? Kwa hiyo mimi nipo tu na afya yangu njema kabisa. Ni watoe hofu tu ndugu na jamaa kwamba mimi ni mzima, na hayo wanaosambaza mitandaoni ni mambo ya kawaida tu. Kwa sababu kila nikiamka asubuhi, karibu sasa nakwenda wiki ya pili, nakutana na picha natumiwa kwamba RP Msiba, mara Msiba amekufa, mara Msiba sio ana hiki. Lakini haya ni mambo ya kawaida katika maisha ya binadamu, mambo ya kawaida. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana.